Hello, karibuni sana, Dr. Jimmy hapa. Leo tutaongelea mmea wa maajabu, mmea uitwao mkundepori na mziwaziwa. Sasa naomba unisikilize kwa makini. Endelea kusubscribe kwenye chaneli yetu ya JWS Clinic. Naitwa Dr. Jimmy. Sasa tunaongea na wewe mama ambaye una changamoto zifuatazo. Kama una changamoto ya mirija kuziba, una changamoto ya kutopata siku zako, una changamoto ya uvimbe kwenye kizazi, una changamoto ya uvimbe kwenye mayai, una changamoto ya siku zako hazieleweki, yaani zinavurugika, tunaita siku ambazo zinarukaruka. Lakini pia umewahi kutumia njia za uzazi wa mpango za kisasa. Almost kama changamoto zote ambazo wewe unazifahamu zinazuia wewe kupata ujauzito ambazo umewahi kuzisikia, iwe ni chango, nalo chango la uzazi, haupati ute na vitu vingine. Sasa hii ni mjarabu kwako. Basi naomba utafute mzizi wa mti wa mkundepori na uchume mizizi ya mmea wa mziwaziwa. Ukishachuma mizizi ya mkundepori na mziwaziwa, basi utazichemsha. Ukishazichemsha utakuwa unakunywa glasi moja asubuhi, glasi moja mchana na glasi moja jioni. Na kipindi unatumia hii dawa, basi utaendelea kukutana na mwenza wako ili muweze kupata ujauzito. Lakini pia nisiwasahau na wale wenye changamoto ya nguvu za kijinsia, nguvu za kiume. Pia tafuta hii mimea ambayo nimesema, mizizi ya mkundepori na mziwaziwa, uweze kuchemsha na wewe utakunywa asubuhi, mchana na jioni. Fanya hivi ndani ya siku 15, na baada ya siku 15 basi utatuletea mrejesho kwamba utakuwa unaendeleaje. Basi kama ni mara ya kwanza kuona video hii, basi endelea kutufuatilia na uweze kusubscribe ili uweze kupata video mpya ambazo zinaendelea kutoka kila siku. Asanteni na Mungu awabariki.